Tazama, na wote walioumiza watu wa Mungu kama njia ya kujipatia ulaji, wakijificha kwenye neno kwa mujibu wa sheria, nao watamwona.
Tena na tena niwape hongera na niwape pole kwa sababu ya hali hii ya kwamba tunaacha kazi nyingi na pengine tutapata hasara kubwa ya vitu vingi kwenye maisha yetu kwa sababu ya hiki kilichotokea ama kinachoendelea. Lakini mambo yako hivi yalivyo, nimelazimika kufanya hivi kwa sababu katika moja ya vitu, hata kama kesi yenyewe hatutarajii jema mbele, hatuna hatia, ila ni kesi ambayo hatutarajii jema mbele kwa njia yoyote unayoiona wewe kwamba ingetumika. Hatutarajii jema mbele kwa sababu kwanza ina lengo lingine. Kesi husika si ya usajili wa kanisa. Kesi husika ni njia ya kumtuliza Mbarikiwa ili asiongee, kiasi kwamba kwenye usajili wa kanisa, kwa maelezo yangu mimi, ukifuata hali ilivyo, utu, haki, sheria yao ikisomwa vile vile ilivyo bila mtu kuitafsiri vingine, kwenye swala la usajili wa kanisa hatuna tatizo lolote lolote. Kama ni tatizo linaweza likawa kwa msajili ama kwa wao wenyewe. Kwa hiyo nataka muwe na uelewa mzuri sana kwamba hakuna nafuu yoyote kwa hakimu yoyote isipokuwa kama mwenye lengo la kutaka kunifanya anachotaka kunifanya ataona asinifanye kitu kibaya zaidi ya aliyonifanya, kwa sababu kuzunguka hivi bila hatia yoyote ni jambo baya. Lakini nimefanya haya ili ujifunze, hata kama umebanwa vipi, usijirahisi tu kuonewa kila eneo. Yaani hata kama umebanwa vipi, jitahidi kulalamika ama kuonyesha hapa naumia. Huo ndo ubinadamu. Narudia tena hii lugha muweze kuelewa. Jambo hili usidhani kwamba kuna namna pengine lingekuwa rahisi, lingekuwa jepesi, tungesema tu mambo yaendelee hivi yalivyo. Hakuna wepesi wowote huko mbele. Kwa hiyo hata kama atakayekuja itakuwa ukikohoa umekosa kisheria miezi 6, hamna jinsi. Kwa sababu tukizungumzia kwa mfano gunia, Gunia haikuwa mara ya kwanza kuvaa, ilikuwa mara ya tatu. Mara ya kwanza nimevaa, na kama hairuhusiwi pa kuzuiliwa ni getini pale nisipotoa ushirikiano, pale nikiingia by force ndipo inaonekana nafanya kiburi. Nimeingia mara ya kwanza na gunia, na kitu ambacho kwa Biblia ile wanayoapia, limo gunia watu walivaa, limo gunia watu walivaa mle, na limeagizwa kuna watu watakuja kuvaa. Nimeingia mara ya kwanza na gunia, sijaambiwa chochote getini wala kwa hakimu. Kesi imeendelea, tumemaliza. Nikaingia mara ya pili, haikusemwa chochote. Nikaingia mara ya tatu, napita getini ambapo ndo ningeambiwa kweli, hapo ndo ningeambiwa kwamba gunia hili sio zuri, au tumeambiwa sio zuri. Nafika kule naambiwa vua gunia. Katika hali yoyote lazima uhoji leo kuna nini. Ni kweli hakimu ana mamlaka, lakini sidhani kama ana mamlaka ambayo anayekuwa ameshtakiwa hawezi kuhoji chochote. Akiambiwa ng'oa meno aanze kung'oa, akiambiwa toboa macho aanze kutoboa. Kwa nini ni atoboe? Vua nguo zote uwe uchi, aanze kuvua. Sina hakika kama sheria zimempa nguvu kiasi hicho hakimu, sina hakika. Na kama kweli ana nguvu ya aina hiyo, ninatoa wito kwa watunga sheria, natoa wito kwa mwanadamu. Huo sio ubinadamu, huo sio ubinadamu. Ni kwamba hakimu ni mwanadamu, saa yoyote anaweza akapata na tatizo la kiakili. Akikwambia vua nguo zote, vua zote. Hebu anza kung'oa meno. Hakimu amesema anza kung'oa meno. Kuna vitu ambavyo unaweza ukajua kwamba mbona hiki ni chema. Kwa mfano swala la gunia limekuwa jema, nimeingia nalo mara kadhaa, halikuwa na tatizo lolote. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa naomba mfahamu, wala usiende katika yale maneno unayoweza kuwa nayo kwamba hapa tumekuisha. Hakuna mahali hatukuisha. Yaani hakuna mara mimi sijaisha. Hakuna mara swala la kwamba tuko niko hivi ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hata kama umezingirwa vipi, hata kama umezingirwa na watu wenye nguvu kiasi gani, onyesha mahali unapoumia. Yaani onyesha kwamba ninaumia. Mwanadamu sio nyumbu, tumepewa kinywa kwa ajili ya mawasiliano. Jambo ambalo sio zuri unasema si zuri. Kwa mfano, anakuja mwingine anakushtaki, anakuja kutoa ushahidi, yeye anakaa bila maelezo yoyote, upewe maelezo yoyote, pengine hayuko vizuri kiafya, kisa anakaa nafasi alikotokea, yeye anakaa, na kwa siku hiyo na wewe unakaa. Ha, kumbe kuna kukaa, kumbe kuna kukaa. Siku nyingine na wewe unahoji, jamani, kale kajuzi kalininogea, kale kalininogea kale, kwa sababu kweli hapa kuna wakati nasikia kizunguzungu, ninaomba nikae, ninaomba, sio nadhani fujo ni kufika tu na kukaa, lakini naomba nikae kwa sababu kumbe hata tukikaa naweza nikaongea. Ni kweli ni busara ya hakimu kukaa au kutokukaa, lakini hivi ni kosa walau kuomba wakati kitu hicho kimeshatendeka, umekiona. Mimi niwaambie, ukiwa mwanadamu mahali popote penye nafuu au unapoumizwa, jifunze kujieleza.
Jifunze kujieleza hata kama uko peke yako, jifunze kujieleza. Kwa hiyo hii hali ambayo pengine tunakutana nayo kwamba tutakutana na hakimu kwamba usiojua, tumeomba tubadilishiwe hakimu kwa sababu tukaona upande wa washtaki wanapoulizwa chochote wanaulizwa kwa maneno mazuri, lakini sisi tunapoambiwa chochote, tunapoelezwa chochote, mimi ni kwa ukali, ni kwa kufokewa. Sasa mimi nikaona vyovyote vile, sasa ndo tunaanza, pengine tunaweza tukaanza ushahidi wa upande wangu, tunaweza tukashindwa kujieleza, kile utakapotaka kujieleza hili utakutana na majibu ambayo pengine utaamua sasa, kwa hapa nadhani jela inaningoja mimi shahidi. Yani mashahidi wangu watakuwa naiona jela tu, jela kwamba jela hii hapa. Sasa haijalishi kama atakayekuja yeye hakuna, yeye atasema kwa ukali zaidi, asante.
Tashikwa na kigugumizi pale.
Yeye itakuwa ukisema tu pengine ukakohoa ni miezi 6, asante, kwa sababu mpaka hapa tuko hapa kwa neema ya Mungu. Yalikuwa mikononi mwao kufanya chochote. Kwa hiyo mimi nikwambie, hata tukutane na mkali mwenye makusudi mabaya, anayefuata sheria tu, asiyeweza kuangalia haki, utu wa mtu, mimi niseme yote sawa.
Sana siku yoyote.
Swala kubwa ujifunze unavyoumia, jifunze kulalamika kwamba ninaumia. Huo. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukaona tutakuja hadi lini huku, tungejua moja, lakini tujue moja pia, uyajue na haya, kwa sababu kesho inakuja. Swala kubwa ulizingatie, alimadamu sisi hatuna haki ya kujieleza, hatutatoa ushahidi wowote kwa uhuru, tutatoa ushahidi kwa woga, kwa sababu mimi nakiri sisi hatuna uwezo wa kuzungumza kisheria, kwa sababu nimesema mara kadhaa, mhubiri tangu anaanza mpaka anamaliza hutumia maneno yaliyo kinyume cha sheria. Yaani maneno ya haki na maneno ya kisheria ni vitu viwili tofauti, na mpaka uzungumze maneno ya kisheria unatakiwa ukasomee sheria. Kwa hiyo kiujumla sisi tutakuwa na makosa pengine tangu tunaanza mpaka tunamaliza, kwa sababu maneno ya haki ni tofauti sana na maneno ya sheria. Ndio maana unaona wanasema Biblia, sisi hatuongozwi na Biblia yaliyomo ndani, ila Biblia yenyewe iko juu ya katiba na sheria. Unajua kitu kikiwa juu ya katiba na sheria, manake kinachokuja kitu kikiwa juu ya sheria, katiba iliyo juu ya sheria, isitungwe sheria inayokinzana na katiba. Kanuni zinazokuwa chini ya sheria, isiwepo kanuni inayokinzana na sheria. Kama Biblia ndiyo iko juu ya sheria, kiujumla inatakiwa isitungwe sheria inayokinzana na Biblia ama kitabu cha Mungu. Lakini wewe utaambiwa tu kwamba sisi Biblia hatuitumii wala hatuna kazi nayo, sisi tunachoangalia ni sheria. Sasa sheria, kwa nini tusingeapa kwa sheria zilizo juu ya vyote? Sasa kitu ambacho uweze kufahamu ni kwamba alimadam tungesimama, kwa sababu mimi kamwe sitakuja kuwafundisha mwongee sheria, kwa sababu sheria wanaingia miaka mingi, si mitano,
Na wanaofaulu ni wachache. Sisi tutaongea mambo ya sheria mwanzo, mambo ya haki mwanzo mwisho, na hapo ndo kama busara ya hakimu itamtuma kwamba kila unayesimama usiwekwe ndani miezi 6. Sawa tu. Sasa uongee lipi zaidi ya unalolijua? Uongee lipi zaidi ya namna Mungu alivyokusaidia? Uongee lipi? Kwa hiyo kama mimi niwatoe hofu, kama hakimu huyu alikuwa na busara kuliko wengine wote hao asante Mungu aliyekuwa ametutengenezea mazingira hayo tukapitapo wakati huu. Akija mwingine ukisema lolote kuhusiana na haki unayoijua, akasema haujasema kisheria, mwaka mmoja ndani, hakuna tatizo lolote. Mimi nikwambie usiogope. Hasara tuliyoipata ya kupoteza mtoto, hasara tuliyoipata ya kupoteza mali, ya kupoteza muda, mimi nikwambie usiogope. Tulitoka kwa Mungu, tutarudi kwa Mungu. Tulikuja uchi, tutarudi uchi. Kwa hiyo vitu vyote vitakavyoharibika na hasara zote tutakazozipata, tulikuja uchi, tutarudi uchi.
Naam. Naam.
Lakini mhukumu wa haki atakuja kutoa haki na kuonyesha haki iko juu ya sheria, haki iko juu ya katiba, haki iko juu ya kanuni. Ingawa najua sheria zote zenye utu zote hazipingani na haki, hazipingani na haki. Hakimu yoyote ambaye ataamua avae utu, ubinadamu kabisa, hawezi kupingana na haki. Kwa hiyo nifafanue haya, nadhani pia kufafanua yote haya, palikuwa na watu wawili watatu wamenipa ushauri wa hapa na pale. Mchungaji, kuna watu wanatoka mbali, tunaomba ya lifanyike lolote, yaishe. Mimi nikasema kujifunza wakati mwingine kumepita kwenye taabu.
Ameni sana.
Kujifunza kumepita kwenye mzunguko mrefu. Haya mnayoyaona leo, usipojifunza kwangu kwa jambo kama hili, utakosa la kujitetea.
Kweli.
Sasa wakati mwingine ukiona shida kama hii, jifunze kutoa taarifa za aina hii ili upate nafasi, upate uzoefu. Unaweza ukajuaje? Kwa mfano, unajua hakimu ndo mzuri, anaendesha vizuri. Umewahi kuja mahakamani? Hamna.
Hatujui baba.
Sasa kwa nini usione na hakimu mwingine na hakimu mwingine uweze kupima ni kwa namna gani huwa mambo yanaweza yakawa, ukapata uzoefu. Swala la kufungwa kisiwe ni kigezo cha wewe kufika mahala sasa twangu umefika, umetega mikono tu, yafungeni saa yoyote mnayotaka. Wafunge ukiwa umejieleza, wafunge kwa sababu narudia tena, hatuna hatia, hatuna kosa kisheria, hatuna kosa kikatiba, hatuna kosa kibibilia la aina yoyote, ila tunakosa kwa yule aliye na malengo anayoyataka, ambayo baadhi kayatimiza, mengine hajayatimiza. Huyo hatuna cha kumzuia. Jambo moja tu ni Mungu aingilie kati kufanya chochote ili mtu huyo na anaoshirikiana nao na wanaomuunga mkono waje wapate kujua ya kwamba yuko Mungu anayetawala kuliko yeye anavyotawala. Mimi kwa leo ishia hapo, nimalize tena kwa kusema poleni na hongera kwa gharama zote mnazogharimika, kwa maumivu yote mnayopitia, kwa usumbufu wote mnaopitia. Tulikuja uchi, tutarudi uchi. Tulikuja bila kitu, tutarudi bila kitu. Mali zetu zote Zikiishia hapa, tukafilisika tukiwa hapa, tukiwa tunazunguka hapa, kazi zetu zikiharibika tukiwa tunazunguka hapa. Tulikuja uchi, tutarudi uchi.
Naam. Na iwe hivyo.
Na vyote tulivipata kwa Bwana na vyote vinapotelea kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Special thanks kwa watu wasio wa imani ya Kikosi Kazi moja kwa moja, lakini wanajitoa kuja kuungana na sisi, kulia na sisi moja kwa moja. Tunawashukuru sana na tunaamini kabisa kwamba mnaumia pamoja nasi mnaokuja mahakamani, lakini pia na hata wawili watatu ambao hufuatilia kwa ukaribu kila tunachoendelea nacho na upenda kupata updates za kinachoendelea. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, sema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, ama afaaye katika Bwana apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Maranatha. Niwakumbushe tu kitu kimoja kwamba kesi inaendelea, itapangiwa hakimu mwingine, na sisi tunaendelea na kongamano kanisani, bado kichwa kinaendelea ni kile kile, mateso na vifo vya wenye haki na sababu zilizopelekea wakateswa ama wakauawa kwa namna hiyo. Kwa hiyo kwa muda wote tutasitisha kongamano hilo, semina hiyo, ibada hiyo pale tutakapokuwa na maelezo yaliyonyoka. Lakini sikuzuii yoyote uliye na shughuli yoyote ya lazima kufika kwenye kongamano ama kuondoka wakati wowote. Unaweza ukaondoka ukaja kurudi tena, unaweza ukachelewa, vyovyote. Kikubwa uhakikishe ya kwamba hautaishi kwa kumlemea mtu. Kama una mtu unayeweza kumpa kazi yako aendelee, hata kama si kwa ubora.
Naam.
Najua ukipatwa msiba,
Unaachaga vyote, unaacha vyote.
ukiugua au kuuguliwa, shughuli zako nyingi hazitaenda kwa mpangilio uliokuwa umetaka.
Kweli kweli.
Nami ninachojua ni heri kuziba ufa kuliko kujenga ukuta.
Amen.
Kinachotufesi hapa ni msiba. Kinachotufesi hapa ni msiba. Ni bora tupambane kuuzuia ama kuhakikisha tulijaribu kuuzuia kuliko tuje tuhudhurie na huku tukijilaumu kwamba kwa nini hatukujaribu kufanya kile.
Kweli baba.
Nimetoa haya, utaleta hoja zako kwa namna yoyote, ambazo si kila wakati wanaenda tu kwa picha hii niliyo nayo. Wakati mwingi nakuja naenda na hoja mbalimbali za watu mbalimbali, ila kikubwa tu nijue hauna kusudi baya, na uelewa huo ni sahihi kuliko mwingine wowote. Mungu awabariki sana.
Sisi watu, sisi watu, hata na hapo kinyamaza bado sisi, hata hapo usipofanya chochote Bwana, ulinyamaza hata Yohana alipokuwa nakatwa kichwa, ulinyamaza hata Stefano alipokuwa napigwa mawe, ulinyamaza hata Paulo alipokuwa nakatwa kichwa.
Natakia wakati mwema. Jumapili jioni au kanisa lako na kazi
Sisi ni akina nani? Hatufanya yote tuyatakayo, haitakuwa mara ya kwanza kutofanya kama watu wako walivyotaka.